Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika wilaya Monduli, na hapa tulipo ni katika hospitali ya wilaya ya Monduli ambapo mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Catherine Magige ametembelea katika hospitali hii, lakini awali alifika katika baraza la kawaida la UWT na kufunga baraza hilo na hatimaye kuzindua ofisi ya UWT na kisha kufika hapa na kutoa zawadi ya mashuka 30 kwa ajili ya wanawake wajawazito na watoto, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba sera ya afya inatekelezwa vizuri. Akizungumza katika baraza hilo, ameeleza kwamba kwa sasa kasi kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapambana kama mbunge wa viti maalum kuwaletea wananchi maendeleo, ikiwa ni chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Naomba nianze kwa kutoa pole sana kwa wenzangu wana Monduli kwa msiba mkubwa ambao umetugusa sisi wote wa waziri wetu mkuu mstaafu mpendwa wetu kabisa Mheshimiwa Edward Lowassa. Sote wengi tulikuwa kwenye msiba, lakini watu walikuwa wengi sana kiasi ambacho unamwona mtu kwenye picha ndio he, kumbe na huyu alikuwepo. Mwenyekiti mwenyewe hakuniona, akapiga sana simu akanambia kwa nini hujaja msibani? Nikamrushia picha niko msibani, akashangaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi sana. Kwa kweli mzee wetu amezikwa kwa heshima kubwa sana. Tumeona ni jinsi gani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilivyoubeba huu msiba, ilivyotuheshimisha wana Monduli na wana Arusha kwa ujumla. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumzika mzee wetu kwa heshima kubwa sana. Mimi binafsi kama Catherine nisingekuwa hapa kama sio Mungu wa kwanza na mzee Edward Lowassa. Ubunge wangu huu asilimia kubwa kuna mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa tutamkumbuka na sote kwa pamoja naomba tuyaenzi yale mazuri ya mzee wetu. Yeye ameshamaliza safari yake, amepumzika kwa amani. Kazi kwetu ambao tumefanyaje duniani tumebaki. Tutimize mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya mzee Lowassa, tuyaenzi mazuri ya mzee wetu, tuyachukue kama funzo. Mmeona watu walivyojaa karibu Tanzania nzima, Monduli ilijaa. Yote hiyo ni mfano tosha, watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kumzika mzee wetu. Ina maana kuwa alipanda mbegu kwa watu. Kwa na sisi kama viongozi, kama wana CCM, kama wananchi, inatakiwa tujifunze kwa mzee Lowassa. Na na imani msiba huu ni funzo kubwa sana kwetu sote. Vile vile wana Monduli, najua tunamuunga mkono Mama Samia 100%. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja ambaye hadi muda huu amuelewi Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naendelea kuwaomba na kusisitiza tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tumsemee Mama Samia. Mimi binafsi nadhani mmeona mtu akigusa tu serikali ya Mama Samia na amka naye. Sijali mtandaoni nitatukanwa, nitafanya nini. Nadhani hii ya juzi yenyewe mliona Mpina. Mimi mtu yoyote atakayemgusa Mama Samia na amka naye sitakaa kimya. Kwa sababu wanawake tumesema tunamtetea rais wetu, tunasimama na mwanamke mwenzetu. Pale ambapo tunaona mama anakesha usiku na mchana akihangaika, akisafiri huko kila mahali duniani kwa ajili ya kututafutia sisi Watanzania maisha bora, kututafutia miradi mbalimbali, alafu anatokea mtu mmoja anaisema serikali ya Dr. Samia. Kwa kweli hilo hatutakubali kama wanawake, ikiwemo na mimi Catherine, hilo siwezi kukubali. Niko tayari kutukanwa mitandaoni, wafanye wanavyofanya, lakini nimemtetea rais wangu, nimetetea serikali yangu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Nani kama Samia? Kina mama, mimi nimekuja kwa ajili ya kufungua ofisi yenu, kuwakabidhi rasmi na pia kuwafungia baraza lenu. Na mara ya mwisho hapa nilikuwa nimewaahidi kuwa nitawajengea ofisi yenu, kuwarekebishia, nadhani wote mnajua ofisi yenu ilivyokuwa. Na mimi huwa nikiahidi natekeleza. Kwa hiyo nikasema mwenyekiti alivyoniambia imeshakamilika, naomba Uje utukabidhi. Nikasema sawa kabisa, niliwaahidi kina mama na leo niende nikawakabidhi ofisi yao ambayo niliwaahidi kuwa kina mama. Sasa endeleeni, ahadi yangu nilokuwa nimewaahidi nimekamilisha, kwa sababu ahadi ni deni. Vile vile kina mama, naendelea kuwahusia kina mama mjitokeze kwa wingi na tuwashawishi wanawake wenzetu viongozi ambao tunaona wanaweza hizi nafasi. Najua mnaweza mkawa mmekaa tunajuana, unaona huyu anaweza hivi, kwa nini hataki kugombea? Mwingine sitaki tu, hapana. Tuwashawishi kina mama wajitokeze kwa wingi wagombee serikali za mitaa. Kwa hiyo nilikuja kuwakabidhi rasmi ofisi yao, lakini nikasema hapana, Mama Samia anafanya kazi kubwa sana. Mama Samia ametupa mashuka sisi wabunge wake wote wanawake, akasema mmemaliza bunge sasa, watoto wangu, wabunge wangu, ninaomba mnapoenda huko mkawakumbuke kina mama huko hospitalini, watoto, mjaribu kutembelea kwenye hospitali, muwape zawadi. Kwa hiyo zawadi nimetumwa na Mama Samia niilete kwenu. Kwa hiyo nyie Monduli ni mojawapo wa hospitali ambao zitafaidika na zawadi hii ambayo Mama Samia ametupa wabunge wanawake. Mama Samia oye! Najua nafahamu kwamba Mama Samia anafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu, ikiwemo katika sekta nzima ya afya, ikiwemo kupunguza au kumaliza kabisa vifo vya kina mama wajawazito na watoto, na kuhakikisha kina mama wajawazito wanapata huduma inayostahili. Kwa hiyo ameona agusie sekta ya afya kupitia sisi wahusika wakuu kina mama. Kwa hiyo leo hii na wakabidhi mashuka 30 ambayo ni zawadi kutoka kwa rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.
Elekeza sehemu sahihi. Wakina mama tunahitaji kujisitiri, mnafahamu tena. Na kwa mfano kwa wodi hii akina mama wanaojifungua wanahitaji kutumia mashuka mengi kwa sababu ya kujisitiri kutokana na hali ambazo wanakuwa nazo. Kwa hiyo msaada huu umekuwa ni mzuri kwetu, umekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi katika kuwasaidia wakina mama. Tunaomba Mungu awabariki sana, ambariki mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tuendelee kumwombea afya njema pamoja na nyinyi akina mama ambao mmeona ni muhimu mkatutetea na sisi tukapata huu msaada ambao ni mkubwa sana kwetu sisi kwa hospitali ya wilaya ya Monduli na kwa akina mama ambao wanatarajia kujifungua na waliojifungua. Mungu awabariki sana katika utekelezaji wenu wa majukumu, muendelee kufanya vizuri na nchi yetu iendelee kwenda mbele.
Amina.
Tunashukuru sana.